أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه قد فاز من اتقى مولاه. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala المنعم لكل النعمة الذي بنعمته تتم الصالحات. Allah tabaraka wa taala ametukutanisha tena kwa mara nyingine kwa lengo lile lile la kufundishana, kukumbushana, kuzindushana mambo yenye mafungamano na Uislamu wetu na dawa yetu hii, dawa pendwa, dawa as-salafia al-mubarak. Kwa hiyo ikiwa mimi ndio mkaribishaji wa mashekhe na dakika zangu hapa 30 kama na 5 ambazo nimekusudia kuzitumia kujinasii na kuwanasii ndugu zangu Waislamu kunako jambo moja la umuhimu kabisa ambalo ni jambo la faradhi ya kifo. Allah tabaraka wa taala ametuleta hapa duniani, tutaishi kwa muda maalumu, kisha tutakufa. Kuna maisha ya barzakh, kisha kuna kufufuliwa na hisabu na jazaa ipatikane. Kwa hiyo tutazungumzia al-istidadu lilmaut, kwa sababu kifo ni faradhi ya lazima. Malaika wanakufa, manabii wamekufa, wanadamu wamekufa na wanaendelea kufa, na hakuna ambaye kwamba ataweza kukimbia faradhi hiyo ya kifo. Ikalazimika kila mmoja katika Waislamu kutokughurika na maisha haya ya dunia na kuchukua maazimio na maamuzi ya kujiandaa na jambo hilo la kifo. Kifo kwa lugha fupi ni dhiddul hayati, ni kinyume cha uhai. Wa huwa, na hicho kifo, zawalul hayati an kulli kainin hayyin, ni kuondoka uhai kwa kila kilichokuwepo hapa duniani chenye uhai. Ule uhai ukishaondoka, basi kitu hicho kinazingatiwa kimekufa. Walmautu la budda minhu, na jambo la kufa ndugu zangu Waislamu ni jambo ambalo kwamba hakuna budi kupatikana kwake. Kupatikana kwa kifo ni jambo la lazima, likulli dhati hayati, kwa kila chenye uhai. Kama qala subhanahu subhana, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah tabaraka wa taala akitupatia habari yenye yakini ndani yake, kwa sababu tunaona matukio mbalimbali na tunazika ndugu zetu mbalimbali. Allah tabaraka wa taala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja umauti. Nafsi zote ukitoa an-nafsul muqaddasa, nafsi yake Allah tabaraka wa taala, maana anasifika na nafsi ambayo haipatwi na faradhi hii ya kifo. Kwa sababu gani? Laisa kamithlihi shay'un, hakuna mithali yake chochote. Kwa hiyo hata kwenye nafsi inaitwa nafsi ya Allah, lakini ni tofauti na nafsi za viumbe wake ambao ni sisi. Zetu sisi zitapitiwa na faradhi hii ya kifo.
Kwa hiyo kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja kifo. Kisha baada ya hapo Allah tabaraka wa taala akasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, si vinginevyo mtalipwa malipo yenu siku ya kiyama. Hapa duniani tunatenda mambo mbalimbali, na matendo haya kama ya kheri tutalipwa, kama ya shari tutalipwa. Neno tuwaffauna ina maana yale malipo yatakwenda sambamba na matendo tuliyoyatenda. Mtalipwa malipo yenu siku ya kiyama, siku ambayo kwamba iko mbele na inakuja kwa kasi, kwa sababu hakuna mtu atakayeuzuia umri wake usilike na kuendelea kukatika. Kadiri umri unavyokatika, tunaiendea siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametutaka vile vile tujiandae na siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo hatuifikii mpaka hapa katikati hapa kupatikane ibada ya kifo. Lazima ufe kwanza kabla ya kufika kwenye siku hiyo, ufe upite kwenye maisha ya barzakh, maisha ambayo kwamba yanampatia mtu mwelekeo wa kule anakokwenda, kwa sababu kaburini kuna moto na kaburini vile vile kuna malipo ya kheri. Kwa hiyo pale kaburini kutakupatia wewe taswira kwamba unakokwenda kuna usalama ama hakuna usalama. Kwa hiyo Allah akasema mtalipwa malipo yenu siku ya kiyama. Faman zuhziha anin nar, baada ya malipo yale ambayo yatampelekea mtu kwenda peponi ama mtu kwenda motoni. Faman zuhziha anin nar, atakayekuwa mbali na moto wa jahannam, wa udkhila aljanna, hatimaye akaingizwa kwenye pepo za Allah tabaraka wa taala, fakad faza. Mtu huyo ndugu zangu Waislamu ndiye mtu ambaye kwamba itakuwa amepata mafanikio yasiyokuwa na kikomo, amefaulu, kufaulu ambako kwamba hakujiliwi na hasara baada yake. Makiweza kafaulu hapa duniani kwa kupata mali, afu baadaye ikatoweka ukaregea tena omba omba, lakini atakayefaulu siku ya kiyama, huyu ndio ambaye kwamba amefaulu kisawasawa. Insha Allah tabaraka wa taala akasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayajawa haya maisha ya dunia ambayo tuko nayo kwa sasa isipokuwa ni anasa ndogo yenye kumghuri ambaye ana malengo makubwa na akhira yake. Kwa hiyo aya hii na nyinginezo zinatuonyesha kwamba tutapitiwa na umauti. Tuishi tutakavyoishi hapa duniani, lakini hatuwezi kuliepuka jambo la kufa. Kifo kiko mbele, hakiko nyuma, kiko mbele. Kwa hiyo lazima tutakutana nacho, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume atuambie, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema kuambia hakika ya mauti ambayo kwamba mnayakimbia. Mtu akihisi njaa na kula chakula, sije njaa ikamuua. Akibanwa na kiu na kunywa maji ama kinywaji cha kumpoza kiu ile, sija akafa na kiu. Akipatwa na maradhi ameshindikana Tanzania, atapandishwa ndege apelekwe India, apelekwe Japani, ili tu afya itangamaye, aendelee na maisha yake, aendelee na mapambano. Huku ni kuyakimbia mauti, lakini huwezi kuyakimbia. Innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya mauti ambayo kwamba mnayakimbia kwa kufanya sababu za kupata afya njema, fa innahu mulaqikum, hakika jambo lilivyo mtakutana nayo. Mulaqi ina maana mauti iko mbele. Mulaqikum, mtakutana nayo mauti. Kwa ndugu zangu Waislamu, mauti yako mbele yetu, na katika hapa hatujui nani ataanza. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kujipanga, kwa sababu waweza nikawa mimi ama ukawa wewe, kesho usiione, linawezekana. Alqadaru sirrullahi fi ibadihi, mauti ni makadirio ya Allah, ni siri yake Allah kwa waja wake. Eza kafa mzima mgonjwa ambaye yuko kitandani miezi 6 nyuma akaendelea kuishi.
Kwa hiyo tusighurike na afya, wala tusighurike na majumba tuliyotia marumaru ambayo kwamba yana viyoyozi, tutayaacha na kuregea kwenye mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Vile vile aya nyingine yenye kutuonyesha faradhi hii haiepukiki, Allah akasema aina ma takunu yudrikumul mautu, popote mlipo yatakudirikini mauti, yatakufikieni mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkiingia kwenye ngome madhubuti, kwenye majabali huko, utakufa huko huko. Kwa hiyo tuna sifa ya kughafilika. Mtu akiona njia za riziki zimemfungulia, jamaa hapati tena, wenzake anaanza kuwadharau, amekuwa yuko bize, lakini ajue kadri anavyoshughulika na dunia hii ndivyo anavyomwelekea Allah tabaraka wa taala, ndivyo unavyomalizika umri wake huu mfupi wa hapa duniani, umri ambao kwamba hausogezwi. Kile kifo pale kilipopangwa na Allah, hata sekunde itozidi. Ikifika nukta ambayo ni roho yako kuachana na mwili wako, basi jambo litaishia hapo, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, utakapofika wakati wao wa kifo. Ajal ni ule muda wa roho kutoka kwenye kiwiliwili. Basi ukifika muda wetu wa kufa sisi, ama muda wa kufa viumbe, la yastakhiruna saa. Hii saa sio kwamba ni dakika 60, hawatocheleweshwa hata sekunde moja, thawani ile haitozidi. Kwa hiyo saa hapa ina maana kwamba ni dakika 60, ina maana muda wa kufa kama saa 7 kamili, saa 7 kamili malaika washamaliza jambo lao. Na ulama rahmatullahi ta'ala alaihim wametofautisha kati ya al-ajal wal-umru. Ulama wametofautisha wakasema al-ajalu huwa akhiru muddati al-umri, ni mwishoni mwa umri wako, pale pale kwenye kikomo cha umri wako ambapo utaiacha dunia, hiyo ndio inaitwa ajal. Ndio akasema idha jaa ajaluhum, ukifika muda wao wa kuondoka. Kwa hiyo al-ajal akhiru muddati al-umri ni nukta ya mwisho ile ya kikomo cha umri wangu mimi na wako na chenye uhai chengine. Kwa hiyo umri ule uliopangwa pale unapokatikia pale ndio panaitwa ajal, ambayo ameipanga Allah. Kila mmoja amepangiwa ajali yake, kikomo cha umri wake. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajala, haiwezekani nafsi ikaondoka ikaacha dunia isipokuwa kwa idhni ya Allah. Allah aamrishe malaika wake watoe roho hiyo. Kitaban muajala ni faradhi imewekewa muda maalum. Ikishafika muda huo, faradhi hiyo itampata yule aliyefaradhishiwa kuondoka na ataondoka. Hapo iangaliwi tena daktari bingwa, wala iangaliwi tena huyu ni mheshimiwa ama huyu ni ukoo fulani, hapaangaliwi hilo. Kwa hiyo ajali, ulama wanasema ni mwisho wa umri. Wal umru huwa ma yatabaddalu wa yahtamilu ziyada wa nuqsan, umri unabadilika, yahtamilu ziyada wa nuqsan, inawezekana kuzidi na kupungua umri, lakini ajali haibadiliki. Qala ta'ala wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitabin, hakuna atakayerefushiwa umri katika mwenye kurefushiwa ama mwenye kupunguziwa isipokuwa kurefuka na kupunguzwa ule umri fi kitabin, jambo lipo kwenye maandishi, jambo lipo kwenye maandishi. Al-Imamu Abul Fida Ismail ibn Kathiri rahmatullahi ta'ala alayhi, hii fi kitabi akasema fi batni ummihi, ni kitabu kile cha tumboni kwa mama yako ambayo kwamba roho ikipulizwa, yu'marul malak, anaamrishwa malaika aandike mambo manne. Pale kuna jambo la umri limetajwa. Kwa hiyo hakuna mwenye kurefushiwa ama kupunguziwa isipokuwa maandishi. Na wakati mwingine umri unarefuka, Kwa toa zilizopangwa kuzifanya utarefuka, na wakati mwingine unapunguzwa kwa dhambi. Ulama wanasema kuna dhambi ambazo kwamba pia zimekadiriwa ukizitenda hautakuwa na maisha marefu, lakini ni makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Wakataja kazina kama dhambi ya zinaa, wa uququl walidaini, kutokuwa na miamala mema, kuishi vyema na wazazi wawili, kadhalika katu rahimi, kukata kizazi chako. Haya yote makosa haya yanapelekea mtu waindia kama amekadiriwa umri wake kutokuwa na baraka ama kutokuwa mrefu. Inaweza ukadiriwa ukifanya toa hizi utaishi miaka hii, na ukifanya dhambi hizi utaishi miaka hii. Makadirio mengine yako hivyo. Hata kwenye riziki, baadhi ya watu riziki zao zimefungamanishwa na toa, akianza uvivu wa swala mambo yanabana, hakadha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nyumri zetu sisi Allah tabaraka wa taala ndiye ajuae tumebakisha nini. Tuna wengi hapa washakula miaka 30 40, wengi hapa. Hapa Allah anatutaka tutende kheri mbalimbali ambazo zitatufanya tukapate amani na maisha ambayo kwamba ya raha kule mbeleni. Wakadimu lianfusikum, zitangulizieni nafsi zenu. Wattaqullaha, na muogope Allah tabaraka wa taala kwa kuyatenda mambo ya kheri na kuyaacha mambo ya shari. Waalamu, kisha mtambue, kisha mfahamu ya kwamba annakum mulaquh, kwamba nyinyi mtakutana na Mola wenu katika tafsiri, ama mtakutana na matendo mlioyatenda katika tafsiri. Kwa hiyo tangulizieni mambo mazuri, tangulizeni mambo mazuri ambayo yatazifaa nafsi zenu baada ya kuondoka hapa duniani. Tunajua mtoshaondoka duniani, kaburini pale ambayo kwamba itabaki na yeye ni amal. Ndugu na jamaa na marafiki wataondoka, na wakishaondoka wanakwenda kwenye makazi yao, na huenda pia wakakusahau pia kukuombea dua. Mali kama umepelekwa na gari pia itarudi, na funguo atamiliki mtu mwingine kuendesha gari hiyo. Kitakachobaki pale kaburini ni al-amalu, imma salihu wa imma talihu, ni amali ima njema ima mbaya. Kaburini utabaki na amali zako, kama nza kheri fabiha wa ni'ma, kama nza shari vile vile khasirta wa khibta, umepata hasara. Hadithi ndefu ile ambayo kwamba ni hadithi al-Qudusi, ile hadithi ya ibadi ya ibadi, kule mwisho Allah tabaraka wa taala anasema ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya amalukum, si vinginevyo hayo mnayotenda ni matendo yenu nyinyi, yana maslahi na nyinyi. Inama hiya amalukum, si vinginevyo hayo ni matendo yenu. Uhsiha lakum, mimi nayadhibiti, hakuna ambalo kwamba halitoandikwa na kusajiliwa. Uhsiha lakum, mimi nayadhibiti kwa ajili yenu. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitakulipeni nyinyi kwa kupitia hayo matendo mliyotenda mlivyokuwa duniani. Faman wajada khaira, siku ya malipo, siku ya kiyama, atakayepata kheri kwenye malipo yake, ametenda ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, Allah kamwafikisha kuziacha shari mbalimbali, Allah kamwafikisha kutubia madhambi yake, faliyahmadillah, atakayetenda kheri akazikuta akalipwa kwazo, amuhimidi Allah tabaraka wa taala, ndiye aliyemwafikisha kutenda kheri zile, ndiye aliyemwafikisha kuepuka vya kubatilisha kheri zile, shirki na mengineyo, na amshukuru Allah tabaraka wa taala. Waman wajada ghaira dhalik, sharran, atakayepata kinyume na kheri kwenye malipo yake, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Sababu gani? Inna nafsa la amaratun bisu. Kwa hiyo atakayepata ya kumuudhi na kumbughudhi na kumpeleka kwenye moto wa Jahannam, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu nafsi yake. Nafsi si kitu cha kuitekeleza ikashika msukani nafsi ikakuongoza.
Nafsi unatakiwa wewe utoe jitihada, kukaa kwa mashekhe, kusoma, kuilazimisha kuwa jamaa, kutafuta marafiki wa kheri ukakaa nao. Nafsi usipoilazimisha haitokupeleka huko, kama Allah alivyosema, kad aflaha man zakkaha, amefaulu atakayeitakasa. Man zakkaha, ina maana huyu mtu kapambana kuipeleka maeneo ya tauhidi, maeneo ya sunna, maeneo ya majlisi za watu wema. Wakad khaba man dassaha, na amepata hasara atakayeichomeka na kuididimiza kwenye dhambi mbalimbali. Kwa hiyo ni wewe ufanye maamuzi, sio nafsi kufanyie maamuzi. Inapenda cha haramu unairuhusu na kiendea. Nafsi ikishakuendesha utopata mafanikio. Uenda ukapata mafanikio ya dunia yaliyokadiriwa uyapate, ukapoteza makubwa, maisha ya kaburini na maisha ya baada ya kaburi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, zitangulizieni nafsi zenu, watakullaha, na mumwogope Allah tabaraka wa taala, waalamu, na mtambue ya kwamba annakum mulaquhu, nyinyi mtakutana na Mola wenu, wabashiril mu'minin. Lakini kwenye kukutana na Mola wetu, Mtume anaambiwa na Mola wake wapatie bishara njema waumini, kwani makutano yao na Mola wao yatakuwa ni makutano mema. Wabashiril mu'minin. Kwa hiyo bishara njema inaelekezwa kwenye imani. Bila shaka wenye imani mnawatambua, wametajwa kwenye aya mbalimbali, kiwemo mwanzo wa Suratul Bakara pale, naona muttaqun ndio hao mu'minun, wametajwa kwenye aya mbalimbali. Kwenye Suratul Anfal aya ya pili ukienda pale utapata sifa za waumini. Kwa sifa za waumini ni nyingi. Kwa lugha fupi ni kuishi kwa maelekezo ya Allah tabaraka wa taala na maelekezo ya mtume wake Muhammadin alayhi afdalu salatu wassalam, kuishi kwenye qala Allahu qala ar-rasulu ala fahmi salafil umma, ndio kwenye kupatikana imani. Maamrisho yaende na makatazo yaepuke, na hilo linataka subra, linataka jitihada kubwa, sababu kheri inatafutwa kama vile inavyotafutwa riziki. Taa ya Allah inatafutwa kama inavyotafutwa riziki. Sisi ni mahodari na tuna mbinu nyingi sana za kutafuta riziki, ima biashara, ima kilimo, ima chochote, lakini hatuna uhodari wa kuzitafuta kheri zenye maslahi na akhira yetu. Durusi kwenye misikiti ya kisalafi, ukifata sauti kwenye audio uweza ukasema usalafi walillahi alhamdu umesambaa sana. Nenda kwenye hiyo misikiti ambazo kunatoka hizo sauti za mashehe, kaangalie wangapi wako chini ya shekhe. Tuna mifumo kwamba nitasoma kwa sauti, nitasikiza audio. Hayo ukisikiza audio utampigia simu shekhe umuulize swali. Sasa ni njia unajisaidia nayo, lakini si ya kuipatia 100%. 100% kaa kwa mwalimu usome. Ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Na asiyependa kusoma apendi kheri, asiyepende kusoma ana maandalizi na kifo chake, kwa sababu kadiri unavyosoma elimu ndio inaizaa imani. Watu walifundishwa mafundisho yale kutoka kwa Mtume wakayafanyia kazi, ndio imani ikapatikana na kukua. Imani haikui kijingajinga wala haipatikani kijingajinga. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Kwa hiyo tukizungumzia habari ya kujiandaa na kifo, jambo la kwanza litaingia ni kutafuta elimu ya kisheria. Maana elimu ndiyo dini. Si mnaijua kauli ya Muhammad bin Sirin? Si mnaijua? Elimu ndio dini yenyewe. Na ushahidi wa hilo, ukisoma kwa masufi utakuwa sufi, ukisoma kwa mashia utakuwa shia, ukisoma kwa masalafi utakuwa salafi biiznillahi taala. Kwa hiyo watu hawapendi kusoma. Huu ndio uasilia ulivyo. Wanaona kusoma kuna haribu mikakati yao ya biashara, mikakati yao ya kilimo. Watu hawakai chini kusoma. Na hawa wameingia kwenye mrengo wa usalafi na hawataki kusoma. Fitina nyingi kwenye dawa salafia zinazalikana na wajinga, taasubu shuyukh, fitina nyingi zitawaenea watu kwa ujinga, kwa sababu ulama wanasema Idha aqbalatil fitna alimaha kullu alimin wa idha adbarat alimaha kullu jahilin. Wenye basira fitna ikija wanaona hii ni fitna hii, na wanajua waamiliane vipi na fitna. Sasa wewe ukai ukasoma, una ushabiki mwingi tu, alafu baadaye ndio unachukua ya huku unapeleka kule, unagonganisha watu, dhaja inalipuka. Tumuogopeni Allah tabaraka wa taala, turejeeni kwenye asili ya kukaa kwa talabatul ilmi, kukaa kwa mashekhe, tusome. Kwa kupitia njia hiyo walifaulu wakale wetu. Hautotangamaa mwishoni mwa umati huu isipokuwa kilichowatengeneza wakale wao. Wakale wetu walikaa chini ya Mtume alayhi afdalu salatu wassalam, fatalaqau alilma ash-shar'iyya anhu sallallahu alayhi wasallam, wakachukua elimu ya kisheria kutoka kwake Mtume juu yake sala na salamu. Wabihudahu muqtadi, kwa miongozo yao nawe iga. Tashabahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na wakarimu hata kama mtofika ngazi zao. Fa inna tashabuha bilkirami falahun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watu wanatakiwa wakumbuke kifo. Said bin Jubair rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, law faraka dhikru al-maut qalbi khashitu an yafsuda alayya qalbi. Said bin Jubair ni katika wale matabi wakubwa, fukaha saba, wanafiki saba pale Madina, wasomi waliochukua elimu kubwa kwa masahaba. Huyu bwana ukisoma kwenye historia aliuawa na Hajjaj bin Yusuf Thaqafi mwaka wa 95 katika dola Umawiya. Aliuawa na Hajjaj Said bin Jubair. Anasema, lau faraka dhikru al-maut qalbi, laiti moyo wangu ungefarikiana na kukumbuka kifo, ikawa moyo wangu umepatwa na mughafala ukumbuki tena kifo. Hali hiyo ikiipata moyo wangu ukifikiwa na kusahau kifo, khashitu an yafsuda alayya qalbi, jambo hilo la kughafilika kukumbuka kifo na chelea likinipata litaniharibia moyo wangu. Kwa hiyo moyo ambao kwamba haukiangalii kifo wala ukikumbuki, una 100% za kufisidika moyo kama huo, maana utashikwa na malengo mengi, tamaa nyingi. Kwa hiyo moyo ukishakuwa na malengo mengi, nataka nijenge kiwanda, niekeze hivi, nende Dubai, nende hivi, silsila ya malengo, moyo huo utafisidika. Muda wa kukaa chini kwa mashehe moyo huo utakosa moyo huo. Kwa hiyo katika jambo lenye kuharibu moyo pia ni kuto kukumbuka kifo. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa kila mtu usiku akilala anawasia, anaandika kwa familia. Kwa nini Mtume anatoa mafundisho kama haya na malezi kama haya, kwamba mtu akilala kuna wasia kausia, huenda alale asiamke? Kwa nini anatuelekeza mafundisho kama haya Mtume? Tujue wakati wowote tunaondoka, dunia si yetu, dunia sio yetu. Katika istidadi ya kifo kuna kitu ulama wanakiita mashhadu taksir. Mashhadu taksir ni mtu kuhisi upungufu kwenye ibada anazozifanya. Hata akiamka usiku akiswali, anadumu na tahajjudi, anafunga za sunna, bado anajihisi hajamtendea Allah haki anayostahili kutendewa. Hii mashhadu taksir ni sifa ya salafu na saleh, kujihisi kwamba ni mpungufu kwenye dini. Lakini mimi na wewe laiti tunapata tahajjudi mwezi mmoja, tukifanya na watu tunaweza tukaona makafiri kwa zile ibada zetu za siri zinaweza kupelekea kwenye tukaingia kwenye ujubu. Lakini wenzetu kadiri wanavyokisirisha twaa, wanakuta bado hawajamtendea Mola wao haki ya kumtendea inavyostahili kutendewa Allah tabaraka wa taala. Kuna tabi Abdullah ibn Abi Mulaika anasema, adraktu akthara min 30 sahabiyan. Utabi anasema alivyokuwa yeye amekuwa aliwapata walimu wake ambao ni maswahaba zaidi ya 30. Adraktu akthara min 30 sahabiyan, niliwapata duniani zaidi ya maswahaba 30. Kulluhum yakhafu nifaka ala nafsihi, kila mmoja anajihisi unafiki, mimi sio mnafiki mimi. Yani sahaba anajihisi huenda mimi ni mnafiki nini. Na Umar alivyosikia Hudhaifa bin al-Yamani ndio msiri wa mtume kuhusu wanafiki, alimuuliza vipi mimi?
Kwenye hiyo listi simu. Omari anauliza vipi mimi? Nini mashhadu taksir? Kujishuhudia kwamba wewe ni mpungufu. Sifa hii ukiiweka pia itakusaidia kwenye kujiandaa na kifo. Maana utaendelea kupambana. Hautotoa kumlipa imamu laki zako mbili ukasema mimi ndo namiliki msikiti, mimi ndo mdhamini wao bwana, nisipotoa mimi imamu anaondoka msikitini. Bado hujatoa, kuna watu wametoa. Wewe katika wale waliotoa hata vivuli vyao hujafikia. Sasa kuna mwingine anaghurika kwa sababu ana fungu kubwa kwenye kuchangia dini, anaona yeye tayari wa peponi, lakini anasahau dhambi zake nyingine anazozifanya. Ghurur, al-ujubu. Kwa hiyo mashhadu taksiri, Mtume alikuwa akiwalea masahaba katika kujihisi wapungufu wa toa kwa Mola wao. Wakati Abu Bakari ametaka Mtume amfundishe dua ambayo ataiomba mara kwa mara, alimfundisha Mtume kumfundisha Abu Bakari, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik. Hii dua anafundishwa Abubakari. Abubakari ambaye Mtume aliuliza nani katika leo hii amemka na funga? Kala Abubakari ana. Nani katika leo hii amesindikiza jeneza? Kala Abubakari ana. Nani leo hii amemlisha maskini? Kala Abubakari ana. Huyu jamaa kila sekta anapambana kwenye toa, lakini anataka dua kwa Mtume, anaambiwa omba mara kwa mara, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. Idha kana Abu Bakari dhalama nafsahu dhulman kathira fama balu anta wa ana. Ikiwa Abu Bakari huyu kwa itifaki ya Ahlus Sunna wal Jamaa ndio mtu bora baada ya manabii. Musa alikuwa na wanafunzi, Isa alikuwa na wanafunzi, Ibrahim, lakini baada ya manabii ukishawatoa mtu bora mbele ya Allah ni Abu Bakari. Lakini ndio anaambiwa na Mtume aombe mara kwa mara, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Mola, mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Hawa watu wamelelewa hivyo, hawaghuriki na toa zao, na toa zao sisi hata wakia hatujafika. Walikuwa na maandalizi makubwa na kifo, ndugu zangu Waislamu. Walijipanga kwanza, wana elimu kubwa, hata robo yake hatujafikia, na kwa ukubwa wa elimu zao akhera walikuwa wanaiona kuliko hivi dunia wanavyoiona. Wakaekeza sana kuhusu akhera yao. Kwa hiyo aliwakuta Abu Mulaika zaidi ya maswahaba 30, kila mmoja anajihofia unafiki, yani swahaba ajishuku na unafiki. Alafu mimi na wewe tunaona kama kuna nabii mwingine anatimilizwa ungekuwa wewe. Shetani anakuhuri, yani anasema mimi kama kuna mtume mwingine wa mwisho ungekuwa mimi. Shetani anakuhuri ndugu yangu Muislamu. Kama ni wacha Mungu wamepita wengi, na kama ni mafusaki, makafiri, makatili wamepita wengi. Wewe huwezi kuvunja historia za watu, si kwenye toa wala kwenye ujambazi. Wewe tulia tu, umtii Mola wako, ujipange. Amthalu kaulufu, wewe ni mtoto bado, si kwenye toa wala kwenye maasi. Kuna wengine anafanya dhambi na anaandika kabisa, wasichana waliozini nao anaandika. Nilimpata mmoja kafikisha 99 zinaa. Wewe bado mwanafunzi. Kwa kilichobaki watu kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Hii dunia wameshauriwa watu kufa. Mtume anafatwa, Mtume Musa anafatwa baada ya kumpiga malakul mauti ile ngumi akamtoa jicho, anaambiwa Mwenyezi Mungu anamwambia malaika kumwambie aeke mkono kwenye thauri, kila unyenje wa ng'ombe tumpatie umri, baadaye atakufa. Musa anasema basi ichukuliwe. Watu wanashauriwa vifo kwa ngazi zao na toa zao kwa Allah tabaraka wa taala. Man anta, we ni nani? Cha kufanya ni watu kukaa wakaufahamu Uislamu wakaufanyia ibada. Kuna watu wana uhodari tu wa kuvaa vilemba vya kiamani na kufunga nisfu saki, lakini ukamwambia udhu hawezi. Hili alinisaidii mimi wala wewe ndugu yangu Muislamu. Kuvaa katika dini, vaa kisalafi, lakini pambana kusoma. Sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema an-nadharu ila ar-rajuli min ahli sunna yaduuka ila sunna, kumwangalia mtu wa sunna ombile lake tu linakulingania kwenye sunna. Tuvaeni kisunna mkuutangaza Uislamu na manhaji yetu, lakini tusitosheke hapo, tukae tusome, tukae tusome. Mimi nilikuwa mkaribishaji na muda wangu ushakwisha. As'alullah tabaraka wa taala Bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun, wa an yaj'alana min ibadihi almukhlasin almuttaqin almu'minin, wa an yatawaffana ala al-iman, wa an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tunamuita mlezi wetu, imamu wetu Aba Naima, ndiye ni muda wake umeingia huu. Faliyatafadhal mashkuran wa maajura, wabillahi tawfik.